Shalom shalom, watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka tujifunze juu ya ndoto. Ukiona unafua nguo ina maana gani kiroho na kibiblia? Ndoto unafua nguo ina maana gani kiroho na kibiblia? Ukisoma Zaburi ya 1 pale, Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19, maandiko matakatifu yanasema, jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa. Ukifanya hivyo, anakwambia dhambi zako hata kama zilikuwa nyeupe kama nyekundu kama damu au nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu au theluji. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba kichwa cha Yesu Kristo, nywele za Yesu Kristo ni nyeupe kama theluji, lakini pia ni nyeupe kama sufu, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa kwanza, Ufunuo wa Yohana wa kwanza. Sasa unapoona unafua nguo, ina maana ni moja kwa moja unajitakasa. Nguo ni nini? Nguo ni heshima, ni ulinzi, ni vazi. Ndio maana tunaona Yesu Kristo amevaa vazi refu hadi miguuni. Kwa hiyo ikiwa ni ishara ya heshima, usafi, ulinzi, utakatifu na kujitunza. Sasa nguo ni ishara ya kujitunza, usafi, heshima, lakini kuondoa aibu au kuficha aibu. Sasa unapoona unafua nguo, ina maana Mungu anataka ujitakase, urudi kwenye upya. Inawezekana ulikuwa umeanza kuishi matendo yasiyofaa, kwa Mungu anataka ujisafishe. Inawezekana ulikuwa umeanza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, Mungu anataka uanze kumpendeza. Inawezekana ulikuwa umeanza kuenda njia zisizo, Mungu anataka urejee kwenye njia. Inawezekana ulikuwa unaanza kupoteza heshima yako, Mungu anataka arejeshe heshima yako. Kwa hiyo kuosha nguo au kufua nguo ni Mungu anataka ujioshe, ujitakase, uache kutenda mabaya, uzingirwe na mambo mazuri na uwe msafi kiroho, kimwili, kihisia, kimaamuzi na kimatendo. Kwa hiyo ndoto hiyo si ndoto ya kupuuza, ni ndoto ya kinabii inayohitaji Mungu akuokoe na akutenge na giza. Naitwa Apostle. Ningependa usiache kutafuta kitabu chetu cha ndoto na tafsiri zake ambacho kitakusaidia ili Mungu akupe neema isiyo ya kawaida. Naitwa Apostle. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.